Na takwimu kutoka idara ya watoto kaunti ya Busia zimebaini kwamba asilimia 57 ya watoto katika kaunti hiyo wametelekezwa, hali ambayo imechangia watoto wengi kuathirika na dhuluma za kijinsia, ubakaji na ulawiti. Suala hilo limesababisha washikadau wa masuala ya watoto Busia kufanya kongamano la kubaini mbinu za kuwalinda watoto. Na kama anavyoarifu Jane Cherotich ni kwamba wadau hao wanaitaka idara ya mahakama kuunda mahakama maalum ya kushughulikia visa hivyo.
Ni kongamano lililowaleta pamoja washikadau mbalimbali katika idara ya watoto pamoja na mashirika ya kijamii ya kutetea haki za watoto ili kutafuta suluhu kuhusu dhuluma kwa watoto. Mkurugenzi wa idara ya watoto katika kaunti ya Busia, Esther Wasige, amesema kuwa kaunti ya Busia inaongoza kote nchini kwa visa vya watoto kutelekezwa, hali ambayo inawafanya wengi kujikuta katika mateso na dhuluma za kijinsia.
Busia County, na si Busia County peke yake, Kenya mzima. Busia County, swala la child abuse especially neglect liko juu sana, lakini tunajua kwamba nikikwambia mtoto amedhulumiwa kimapenzi, kulikuwa na neglect mahali, si ni ukweli? Nikikwambia mtoto amesubjectiwa kwa child labor, kwa ajira ya watoto, ni kumaanisha kulikuwa na neglect mahali.
Napata watoto wengi katika kaunti yetu wanalelewa bila mama, wanalelewa bila mama. Saa zingine unapata yule mzazi ambaye amebaki pengine ni baba, unapata anajishughulisha na vibarua mchana. Kwa hivyo huyu mtoto anawachwa katika boma bila mtu wa kumchunga, na hawa watoto wanakuwa yani wale wabakaji wanawaendea. Tungependa kuwa na mahakama ambayo itashughulikia visa vya ubakaji hasa wa watoto, kwa sababu unapata ya kwamba wakati hizi kesi zinapelekwa kwa koti ya kawaida zinachukua muda mrefu sana.
Ongezeko la visa vya ulawiti kwa wavulana wa shule za msingi na kubakwa kwa wanawake wakongwe limezua wasiwasi. Suala la jamii kutatua kesi za dhuluma za kijinsia nyumbani na ukosefu wa sheria za kutosha zimetajwa kuchangia pakubwa kuongezeka kwa visa hivyo.
Kutokana na zile kesi ambazo tumefahamishwa hapa Busia, kwa mfano wasichana wadogo kunajisiwa, kupewa mimba na kuangalia hali yote ya sheria, ni kwamba kile ambacho nimeona upande wa sheria ni kwamba hakuna witness protection. Unakuta kwamba hao wasichana hawaendi kotini kutoa ile evidence kwa sababu wanaishi nyumbani na wale ambao wamewadhulumu nao. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa wao kushawishiwa kuachana na hizo kesi ama wao kupelekwa kwingine.
Ombi langu tu ni kwamba wazidi kuweka agano lao la kupitisha zile sera, maanake zile sera zitatunga watoto wetu.
Violence mingi ni wazee ndio huchangia kwa sababu ya ile self defense and egoism. Utaki kuulizwa swali ambayo unafaa tu upeane jibu kamili, so unapata kwamba inaleta changamoto kwa nyumba, alafu inafikisha mama kuanza kuuza chang'aa, na katika kuuza hii chang'aa inaleta zile dhuluma, watoto wanakuwa affected. Ukiangalia vizuri wale watoto ambao wanakuwa defiled, at least unapata kwamba kulikuwa na kizingizio ya pombe ama ulevi kidogo, madawa za kulevya.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.